Everyone, karibuni sana katika chaneli yangu kwa siku nyingine tena, na siku ya leo nina video ya nywele kama ulivyoona title guys. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kuosha na kutunza nywele za rasta au nywele za twisti kama hizi za kwangu ambazo unaziona hapa nimezisukia. Na wengi wetu tunapenda kusuka hizi nywele, lakini tunakaa nazo kwa muda mrefu na kusahau kuziosha pamoja na kuzitunza vizuri ili ziweze kuendelea kuwa na muonekano mzuri kila siku na ziweze kukaa kwa muda mrefu. Na nitakupa steps za kufanya ukiwa umesuka rasta au ukiwa umesuka twisti, uweze kuzifanya za kusaidia wewe kuondokana na mwasho, kuondokana na mba, nywele kunuka, kuwa chafu kipindi chote ambacho utakuwa umesuka rasta au utakapokuwa umesuka twisties. So, ungana na mimi katika video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza hayo yote. Na mwisho wa video hii usisahau kuipa like hii video kama utakuwa umeipenda, na usisahau kuniachia maoni kuhusiana na video hii. Na pia kama bado hujasubscribe katika chaneli yangu, hakikisha hapo chini unabonyeza palipoandikwa subscribe, na pia fatisha alama ya kengele ambayo itakusaidia wewe kujua video zangu kila nitakapokuwa nimeweka. So guys, katika kutunza nywele zako za rasta au twist, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kabisa ni kuosha nywele. Na utaoshaje nywele ambazo umesuka? Kwa sababu watu wengi wanaamini ukiwa umesuka hauwezi kuosha nywele. So vitu ambavyo vitakusaidia, cha kwanza kama tulivyosema, hatua ya kwanza ni kuosha nywele. Na utaoshaje? Vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuosha nywele hizi aina ya rasta ama twist ukiwa umesuka. Cha kwanza kabisa hakikisha una hii inaitwa apple cider vinegar ambayo itakusaidia wewe katika kuosha nywele zako. Na pia hakikisha unakuwa na kitu kama hiki spray bottle. Yes, ambayo sasa tunafanyaje? Tunaenda hatua kwa hatua ili uweze kuelewa. Kwa hiyo utachukua chupa yako ya spray bottle, utaweka maji, kisha utaweka hii apple cider vinegar kidogo katika maji yako, and then utachanganya vizuri, alafu uta spray katika nywele. Nitakuonyesha hapo video kama unavyoona hapo kwenye video, una spray kichwa chako kizima, na hakikisha unakuwa unagawa nywele kwa mafungu ili iwe rahisi wewe kuweza kuzihudumia hizi nywele wakati unafanya hatua hii. So gawa nywele zako, nenda mstari kwa mstari, nenda hatua kwa hatua ili kila sehemu ya nywele au ngozi yako iweze kupata haya maji ambayo yamechanganywa na apple cider vinegar. Hakikisha una spray vizuri na unagawa nywele na kuhakikisha kila sehemu inapata haya maji ambayo itaenda kusaidia kuondoa kama una mba kichwani, kama una uchafu, kama unawashwa. Hii itaondoa uchafu wote kichwani na ngozi yako itakuwa safi kabisa. So fuatisha hatua hizi mpaka utakapomaliza kufanya hatua kichwa kizima chote. Ukishachanganya haya maji na kuspray, then unakuja unatumia hizi cotton pads kama unavyoziona. Hizi zitakusaidia kusugua, utakuwa unasugua pale pote ambapo umespray yale maji ya apple cider vinegar, utakuwa unasugua, unasugua, unasafisha vizuri, ngozi yako inakuwa safi kama unavyoona hapo kwenye video. Yes. Manake wengi wanauliza sasa nitasafishaje rasta? Kwa hiyo hii ni njia rahisi ambayo unaweza ukasafisha rasta zako, ukasafisha ngozi yako ya kichwa na ikawa safi vizuri kabisa. Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kusafisha ngozi na nywele zako ukiwa umesuka hizi aina za twist. Na hiyo ni hatua ya kwanza katika kutunza nywele zako aina ya rasta ama twist. Hatua ya pili ni kumoisturize. Tunapokuwa tumesuka tunajisahau kumoisturize nywele zetu ambazo tunakuwa tumezisukia ndani na hivyo kusababisha nywele kuwa kavu sana sana. Kwa hiyo hakikisha pia una moisturize nywele zako. Hiyo ni hatua ya pili, na unaweza ukatumia hair moisturizer ama ukatumia hii ambayo mimi natumia leave-in conditioner. Baada ya kuosha nywele zangu natumia hii ili niweze kumoisturize nywele zangu, na pia hii inanisaidia kurepea nywele ambazo kama kuna nywele ambayo imepata damage kipindi ambacho nimesuka, basi hii leave-in conditioner itanisaidia mimi kurepea nywele kwa sababu inaipa nywele zangu unyevu na kuweza kuzifanya ziwe soft, ziwe laini, kuondoa ule ukavu wa nywele. Kwa hiyo nywele zangu zitakuwa vizuri, zitakuwa na afya na zitaondokana na matatizo kama hayo ya kukatika. So hatua hii pia unaifanya kwa kugawa nywele zako katika mafungu.
Utaenda mstari hadi mstari na utachukua kiasi kidogo kama unavyoona, then utaenda mstari kwa mstari, utakuwa unapaka kwenye nywele, kwenye ngozi. Hakikisha hauvuki sehemu yoyote, kichwa chote mpaka kitakapoisha, na hakikisha maeneo yote yameenea. Hii kama ni unatumia hair moisturizer ama unatumia hii leave-in conditioner, so hakikisha sehemu zote zinakuwa zinapata. Na ukishamaliza kuapply hii hair moisturizer, hakikisha una massage vizuri kwenye ngozi ili iweze kuingia vizuri na iweze kuingia kwenye nywele vizuri. So una massage kichwa chako kizima, na baada ya hapo unakuwa umemaliza hatua ya pili ambayo pia ni muhimu na itakusaidia sana sana nywele zako kuwa na unyevu kipindi chote ambacho utakuwa umesuka. Kumbuka kwamba nywele zikikosa unyevu huwa zinaleta matatizo mengi kama ya kukatika. Kwa hiyo kama unataka kuzuia nywele zako kukatika wakati unapokuwa umesuka hizi nywele za rasta ama twist, hakikisha hauvuki hatua hii ya ku moisturize, na ukiwa unafanya hivi utaona matokeo mazuri sana wakati utakapokuja kufumua nywele zako. Okay? Hatua ya tatu ambayo unaweza kufanya katika kutunza hizi nywele aina ya rasta ama twist ni kwa kupaka mafuta. Okay? So katika kupaka mafuta hakikisha una chupa kama hii ambayo unaiona hivi, itakurahisishia wewe kuweza kupaka mafuta kichwani ukiwa umesuka hizi nywele za rasta au twist, kwa sababu ina huu mdomo mzuri ambao utakuwa unapitisha hivi na mafuta yanaweza kuingia katika mistari ya nywele, katikati ya nywele na kuweza kufika kila eneo la ngozi yako ya kichwa. So hii ni hatua ya tatu ambayo ni muhimu sana kwa sababu wengi tunasuka, ukishasuka unasahau kupaka mafuta kwenye ngozi, unasahau kupaka mafuta kwenye nywele, hivyo kufanya nywele zako zinakuwa hazina mvuto, zinakosa mafuta, zinakosa unyevu, zinakosa kuoshwa. Ndio unakuta watu wengine wanakuwa hawapendi kusuka kwa sababu anakuambia nikisuka mimi nikikaa na nywele muda mrefu zinaniwasha, zinatoka mba na kwa vitu kama hivyo. Sasa kuepuka hivyo vitu na wewe unapenda kusuka, hakikisha unaosha, unafanya moisturize na pia una apply mafuta kwenye ngozi ya kichwa. Hii ni hatua pia muhimu, usiache ngozi yako ikawa kavu, kwa sababu ikiwa kavu sana nayo ndio inaletaga mba. Kunakuwa na mba au ngozi inakuwa inawasha kwa sababu pia inakuwa ni kavu na haipati mafuta ya kufanya ngozi iwe laini na iwe na nuru na iwe na afya. So hatua hii pia hakikisha unagawa nywele zako katika mafungu na unapaka mafuta haya mstari hadi mstari mpaka utakapomaliza kichwa kizima. Ni hatua muhimu, na hakikisha ukiwa umesuka basi hata kama huwezi kuosha nywele, hakikisha ukosi mafuta angalau mara mbili mara tatu kwa wiki unakuwa una apply haya mafuta katika nywele zako. Na pia ukisha apply hakikisha pia una massage vizuri ili yale mafuta yaweze kuingia ndani ya ngozi vizuri, na kumassage kunasaidia pia kustimulate nywele mpya ziweze kukua. Kwa hiyo ukifanya hivi mara kwa mara, kupaka mafuta na massage, itakusaidia uchochezi wa nywele zako kuota kwa haraka zaidi. Ukishamaliza kuosha nywele zako zimekuwa safi, umepaka mafuta, hakikisha pia una hair spray. Yes, hair spray ambayo itakusaidia kuspray nywele zako ziweze kung'aa na kupendeza na kushine kila siku unapotoka. Na hii sio lazima utumie tu siku ambayo unaosha nywele. Hii ni spray ambayo unaweza kutumia daily, ukatumia kila siku unapostyle nywele zako, unataka kutoka, then unatumia spray, una spray kwenye nywele zako, zinakuwa na mng'ao mzuri, zinakuwa na harufu nzuri, zinakuwa zinapendeza na unaonekana uko smart. Yes, kwa sababu hizi nywele utakaa nazo kwa muda mrefu, kwa hiyo zinaweza zikachoka, zikachakaa, lakini utunzaji wako ndio utakaosababisha nywele zako ziweze kuwa nzuri mpya kila siku. So usikose hii hair spray, unaweza kutumia brand yoyote na ukaweza kutunza rasta zako ama twist zako zikakaa vizuri kwa muda mrefu. Na hatua ya tano ni jinsi ya kuzifunga au wakati wa kulala, jinsi ya kuzitunza na jinsi ya kuziweka vizuri wakati unapoenda kulala, kwa sababu wakati unalala utageuka, utahangaika, kwa hiyo na nywele zinaweza zikajivuruga. So hatua nzuri ambazo unaweza kutumia kuzifunga nywele zako vizuri ili ziweze kukaa vizuri wakati wa kulala. Kwanza unaweza ukawa na satini bonnet kama hii hapa. Hii ni nzuri sana kama utakuwa nayo, itakusaidia utatai nywele zako kama hapo unavyoona kwenye video. Ukisha tai, so utaanza kwanza kwa kutai nywele Kama unavyoona hapo kwenye video, unazifunga nywele zako vizuri, zinakaa kwenye mkao mzuri ili ziweze kuonekana smart kila siku. Zisifumuke au nywele zisiwe zinachomoza. Kwa hiyo utafunga kwa staili hiyo. Ukishamaliza unachukua satini bonnet yako unavaa, then unakuwa tayari kwenda kulala na nywele zako zinakuwa salama usiku mzima, na ukiamka asubuhi zinakuwa bado ni mpya, nzuri na zenye kuvutia. Ukiona satini bonnet ni bora zaidi kwa sababu hii pia ni nzuri kwa ajili ya kuzuia unyevu wa nywele ukae muda mrefu. So ukiwa unatumia hii mara kwa mara pia hautakuwa na madhara ya kukatika nywele. Kwa hiyo inasaidia pia katika kutunza nywele ili zisikatike. Au unaweza kama hauna satini bonnet, unaweza tu kutumia kitambaa kama hiki, ukabana nywele zako vizuri. Ukishabana then ukatumia hichi kitambaa kufunga nywele zikakaa sehemu moja zikatulia, and then ukalala vizuri, very comfortable, na ukaamka nywele zako bado ziko smart, bado ziko vizuri. Hizo ndo hatua tano unazoweza kufanya ili kutunza nywele zako za rasta ama twist unapokuwa umesuka na kukaa nazo kwa muda mrefu. So natumaini utakuwa umejifunza kitu katika video hii na umeweza kufahamu ni jinsi gani ambavyo unaweza kuosha nywele zako na kuzitunza nywele zako za rasta au twist pale unapokuwa umezisuka na unatarajia kukaa nazo muda mrefu. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Usisahau kuipa like kama umeipenda na usisahau kuniambia hapo kwenye comment chochote kuhusiana na video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, hakikisha hauondoki hapa kabla haujabonyeza hapo chini kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe, na pia bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila nitakapo upload video mpya hapa. Tutaonana kwenye video ijayo. Kwaherini.